O, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. O, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. O, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number one. O, point number one. Point number one. O, mimi ningeomba William Samoei Ruto, ili abadilishe katiba ya Kenya haraka iwezekanavyo. Na mimi mahali nataka tu ifanyiwe hiyo amendment, nataka tu mahali ifanyiwe pale ukarabati kidogo, ya kwamba president anaweza wachia mtu nafasi within 2 weeks ama 1 month ili aongoze kama yeye na yeye aende hata atembee huko Dubai kidogo, kwa sababu mimi sioni kama William Samoei Ruto anafanya kitu nataka hii Kenya. Mimi ningeomba William Samoei Ruto kama hiyo kitu atapitisha aweke kwa nini kwa katiba, awachie tu watu wawili president hii Kenya, president na deputy president. Awachie Oscar Sudi akuwe president na Gaucho akuwe deputy wake for 2 weeks peke yake, kwa sababu nimeona tunacheza na watu sana. William Samoei Ruto, kumbe tulichagua pastor. President hawezi fanya vitu kama hizi, hata kama ikuwa ngumu, waweke hiyo katiba, ma president wazabadilishana. President wa Uganda akuja hapo mwezi 3, kwa sababu mi naona hapa Kenya mko na mchezo sana, ati president ako kwa kiti na nyinyi ati one term, one term. My friend, nataka niwaambie, mnaona hapa Tanzania jirani yetu hii Tanzania yenye mnadharau, kura inapigwa leo, ikiwa ulikuwa una support serikali ama huko una support mwenye ashatangazwa, siasa imeisha. Mkipatikana tu kwa barabara mnaongelea mambo ya siasa, mnafekwa ndani. Hii nini hapa Kenya hii ni ujinga sana, inafaa tufanyie amendment, vitu zikazwe. Na mimi kuna tu kitu moja nataka kuambia vijana wenye wataenda maandamano kesho. Maandamano ya kesho enda, hakuna mwenye amekataza, lakini mjue justice haitaenda maandamano, justice itabaki kwa nyumba. Kwa hivyo kitu yote itakufanyikia huko, usikuje kwa kamera useme hatunataka justice. Justice haitaenda maandamano, itabaki kwa nyumba. Kwa hivyo we enda at your own risk. Na wale mimi naomba William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto wewe pia unajua kujipanga. Ile kabila ambayo inatusumbua kesho, najua ni kabila moja, hii watu wa koti kubwa. Panga tu mapolisi wa Bukusu na Wajaluo. Polisi mwenye anavaa kiatu namba 52, panga hapa town. Polisi mwenye mapua yake na tutana kama mapua ya punda, panga hapa town na rungu kubwa. Wadili na watu. Usipange hao watu wa mlima, hao wenye wanafika hapa na tumbo round hii na koti kubwa. Usipange hao watu. Panga wa polisi wa Bukusu wanajua kudili na hao watu. Kwa sababu sisi tumechoka. Mimi kama mtu wa kuuza dawa ya mende sumu ya panya, biashara yangu kesho inaharibiwa. Mimi kama business community, kesho sitakula, biashara yangu itaharibiwa. Mimi pia nataka kesho William Samoei Ruto uprotect biashara yangu, uniletee mapolisi wa Bukusu walinde biashara yangu na Wajaluo. Na kesho kama wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluhya na umeenda maandamano, umejua mimi kama Mjaluo nimezoea tu maandamano moja. Maandamano ya nikiangalia nyuma naona Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio maandamano inaweza enda, kwa sababu nikiangalia nyuma naona Raila Amolo Odinga ni kama analia. Sasa hiyo nasikia niko na nguvu, hata naweza rusha mawe inatosana simiti 50 kgs. Lakini hii shida ya kesho, hatuna andamano, ukiangalia nyuma yako mwenye anakufuata ni huu mtu wa koti kubwa hii, mtu mwenye hajawahi enda nini, hajawahi enda maandamano. Pepe Kalle unaona nyuma yako. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, na koti ya maiti, mimi nataka niwaambie Wajaluo kesho msiende maandamano, Waluhya msiende maandamano, Wakamba naye tunajua maandamano yao ni ya Mombasa Road karibu na kwao, mahali wakisikia risasi wanaingia kwa nyumba, tunajua. Kwa hivyo tunaomba tu Wajaluo na Waluhya, kesho msiende maandamano. Kesho tuhesabu watu wa Mount Kenya ni wangapi ambayo wataenda maandamano. Hata sisi pia tumeambiwa mara mingi ati kura ya watu Wajaluo ni kidogo, kwa sababu tumekuwa tukiuliwa kwa maandamano. Wajaluo tusiende maandamano, kura yetu increase. Wacha wenye wako na kura waende maandamano. Hiyo kura itaenda maandamano kesho ni ya Mbuta Lukazu 2027, na hiyo kura hatutaki. Kura yao walishatupigia, tulishaenda huko tukawadanganya wachanje ng'ombe, wakachanja ng'ombe zao wakatupea ID na wakatupea KRA pin yao. Walishapigia William Samoei Ruto kura.
Kwa hivyo kazi yote yenye imebaki, William Samoei Ruto 2027 anahitaji kura ya mtu. William Samoei Ruto anahitaji tu kura ya watu wawili. Wajaluo wenye watasimama nyuma yake na mawe na Jose Camargo peke yake, kwa sababu nimeona mwenye atatangaza Ruto ni ndugu ya Ole Nyangapuo. Kwa hivyo si hatuna shida, hatuna shida 2027. Na kuna kitu moja nataka nimalizie nikisema kwa hii bunge leo hapa. Hii Kenya si lazima kila mtu akuwe tajiri. Na umasikini yako isikulete hapa ati wewe unaonanga ukiamuka uone umelala njaa, unaona tu Ruto ndiye amefanya ulale njaa. My friend, nataka niwaambie, utajiri ni nyota. Utajiri ni nyota. Na ndio kwa maana watajiri wanaishi Karen. Maskini wewe unaishi kwa nyumba ya mabati na unaomba Mungu usiku na mchana. Tajiri naye anafanya kazi usiku na mchana. Yeye anaomba Mungu saa ngapi? Na yeye ni tajiri. Utajiri ni nyota. Na ndio kwa maana hata wewe wakati ulikuwa unasoma, jiulize hii swali. Kwa nini mbona watu wenye wako na pesa majina yao ni fani fani? Hebu sikia mtu anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wewe wakati ulisoma ulikutana na mtu wa klasa anaitwa Ambetsa Oparanya? Ulikutana na mtu ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga kwa class? Ulikutana na Uhuru Muigai Kenyatta kwa class? Hiyo ndio jina ya pesa. Hii jina yako ya mzungu ati wa Githumu, ati wa Mwangi. My friend, hii si jina ya pesa. Hii ni jina ya tear gas na jina ya Rungu Town. We kesho enda town uchukue nyota yako kesho, kwa sababu nyota yako ni ya rungu. Na nataka nimalizie nikisema kuna mtu mmoja hapa jana amecon baba ya Ojwang na anaitwa Eric Omondi, amecon 200,000. Eric Omondi vitu zenye anafanya si vitu zenye Mjaluo anafaa kufanya, kwa sababu huyu Eric Omondi aliendea mpaka bot Kisumu akaleta hapa Nairobi. Na mimi leo na declare, naomba Wakisii, huyu Eric Omondi ametushinda, hatumtaki. Chukueni Eric Omondi kwa sababu ameungana na Wakikuyu, wameanza kuiba pesa ya maiti. Chukueni Eric Omondi tufanye swap deal. Eric Omondi akuwe Mkisii, mtupe hata Embarambamba. Kwa sababu Eric Omondi hakuna kitu anatusaidia nayo. Tuchukue Eric Omondi tupelekee Wakisii, Wakisii wa kutupea Embarambamba. Umejua mwenye anaweza iba pesa ya maiti hii Kenya ni kabila moja tu. Hii kabila ya koti kubwa ndio inaweza iba pesa. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema hivi. Kesho William Samoei Ruto, tunajua adui yetu ni moja. Adui yetu ni moja hapa juu. Kwa hivyo kesho ukiona tu polisi akiona tu mtu mwenye amevaa koti, anguka na huo mtu kwa mchanga, kesi baadaye na.
Usiku wa manane.